Hello guys, how are you doing? Welcome back to the Suleis family. Yeah, right now we are good, we are good. Mko salama, tuko salama. If you haven't subscribed to this YouTube, kindly consider subscribing. Yeah. So, ndaanza hivi nikisema like, unaona video nilipost ya kwanza hapa YouTube. Hiyo video nilifanyanga nyuma, ndo maana nilikuwa hivyo emotional na nilikuwa naongea hivyo polepole. But now after hiyo time imepita, imefika saa hii, saa hii niko sawa. Saa hii niko sawa. Tunaona nikiwapeleka mbio. That's one reason. Haya, nataka kuanza nikisema hivi, juu hii naifanya saa hii saa hii. Juu hiyo ilikuwa hiyo video part 1 na part 2, but sasa hii si part 2. Hii saa hii ndio hii niko kwa hii really really situation. Hiyo part 2 ndio wapostia, but bado hiyo bado naongea polepole cause ilikuwa video mbili zenye nilikuwa emotional after what happened, right? Yes. Mi najua at this moment mi naonekana mbaya, si ndio? Basi sasa twende nalo guys, my people. Nataka kuonyesha ama tuangalie makosa ilianzia wapi ama kulianza kunyesha wapi. Yeah. Kuna hii siku tulikosana kwa nyumba. Tukosana kwa nyumba always, zote zote zote. Mama Ariel hakuna siku mnaweza kaa naye chini hivi muongee na hii kitu hata amuelewane. Hawezi, juu ni mdomo mdomo mdomo, ni mouth. Sasa yuko emotional. Ni mouth, yani akianza kuongea si mtu wa kunyamaza. Hiyo ni kitu number 1. Then tukua ghetto tena ndio hiyo. Yani mkikosana ye kitu inafikirianga na ye ni kubeba vitu alafu kutoka kuenda. Na hiyo kutoka kuenda si hata anaendanga kwao hizo siku zote. Yani huko ghetto ni kama ametokanga karibu mara tuseme mara 5 ama mara 4 hivi. Hapa hivi kwa nyumba bado ametokanga mara mingi sana. Haya, tukua ghetto aliendanga mara kwanza akitokanga akienda Rongai kwa beshte yake. Aendangi kwao akishakosea. Aendangi kwao. Aliendanga Rongai kwa beshte yake. Kukaa kwa beshte yake tena wakakosana. Huyo beshte yake anaitwa D. Anaitwa D. Baadaye akakuja wakakosana huyo dem akamblock. Akarudi kwa nyumba. Hiyo time nakumbuka vizuri niliendanga hadi huko. Cause ile love nilikuwa nampenda, nikamwambia nini? Watu huongea. Tukaka o dem akatukalisha chini, akatuambia, akatuongelesha, but sasa hey, unaona ile time mtu anaongelesha but mtu bado tu anaongea hapo hivyo. Umenyamaza lakini hataki kunyamaza, unaona? O dem anakuwa hadi kafika mahali akasema Michelle wewe ndio uko na shida. Guys, I'm telling the truth. Sasa vile dem alimgeukia akamwambia mbona huwezi nyamaza? Sule amenyamaza. Okay, kama hiyo time nilikuwa nimekosea, nimenyamaza. Mbona asinyamaza asikie Odema anasema nini? Odema amemwambia ni aje? Wewe ndio uko na makosa. Kama huwezi rudi chini, hii kitu iwezi nini? Haya, hiyo ni mara ya kwanza. Yaani ni mara mingi yenye amekuwa akitoka, na akitoka anaenda kwa mabeshte zake. Kuna ingine ilikuwa sasa influence ya bad company, alitokanga akaenda pipeline. Kwenda pipeline, au mademo alikuwa na yeye, hiyo time alikuwa na ball. Alikuwa na ball. Kwenda pipeline, huyo demo alikuwa na yeye akamwambia ni aje huku hivi hii job ndo tunafanyanga. Hii job tunafanyanga, na unajua sasa yako na ball. Hiyo job anafanyanga haezi piga hiyo job. Ikabidi tena ametoka kwa hiyo nyumba ameenda kwa ingine. Odema akamuadvise, akamwambia ni aje hizi vitu unafanya ni mbaya. Hadi Odema akanipigia. Akamwambia hizi vitu unafanya ni mbaya. Na kuna time kijana atachoka na wewe. Unaona? Huyu kijana atachoka na wewe na utakuja kujilaumu sana. Akarudi kwa nyumba. Msichana aliomba msamaha. Mimi siwezi kuanza kusamea mtu. Mimi nikamsamea. Juu hiyo time alikuwa na ball. Unaona? Alirudi kwa nyumba akapiga magoti, Sule nisamee, Sule nisamee. Nikafanya hivyo nikamsamea. Na imekuwa mara mingi sana ati mtu mkishakosana naye anabeba anasema mi naenda kwetu, mi nataka space, Mimi unanibo, eh? Anafanya nini? Anachukua vitu zake, anaenda kwingine. Hata saa hivi vile tunaongea hivi, ameenda mahali ameenda, akijua atahostiwa milele. Naona? Akijua atahostiwa milele. Nimekuanga hivyo hivyo challenge. Yaani kitu kidogo hivi anataka iweke ikuwe kitu kubwa. Naona? Tukikuwa kwa hii nyumba, nimetoka job, kufika kwa nyumba ilikuwa kitu kama saa 2 hivi. Nimebuy food, nimebuy everything, but nikasahau kubuy. Nilisahau kubuy nini inaitwa aje ya Weetabix ya mtoi. Ilikuwa Weetabix ama ilikuwa nini? Weetabix. Ilikuwa Weetabix ama kati ya Weetabix na inaitwanga aje ingine. Yeah. Nimefika hivi kwa nyumba. Mimi nimechoka. Yeye amekuwa kwa nyumba ananiambia ni aje. Wewe unaweza kuja aje na chakula alafu saa mtoto. Nikamwambia enda tu hapo chini, juu duka iko hapo chini, uchukue ya mtoto hiyo alafu kuje. Wewe umenizoea, wewe umenizoea akinishautia. Mimi ni mind you nimechoka. Nimetoka job nimechoka. So sikuwa nataka kuargue. Nikajifanya mifala mimi nikaendea. Nikarudi kwa nyumba. So imekuanga vitu zina pile, zina pile, zina pile. Mimi najaribu kunyamaza. Tulikuwa kwa hii nyumba same, nakwambia kazi ni kutoka na kurudi. Anaonanga hapa tu ni mteremuko. Mafans mnajua Shaz, mnajua Shaz. Akafanya nini? Akatoka tena akaenda kwa Shaz. Akaenda kwa Shaz juu Shaz alikuwa friend wetu, akajua kwake akaenda kwake. Kufika kwake, Shaz akamwambia ni aje? Fanya aje? Mimi nataka kusikia both sides. Juu alifika huko akajiongelea akasema anataka kukaa huko na yeye. Aendangi kwao. Muulize mbona aendangi kwao. Atasema niliharibu kwao, ati juu nilimchukua. Sasa mama yake alikasirika, sasa yeye hataki kuenda kwao. Shaz akakuja naye kwa nyumba. Guys. Hey. Shaz akakuja naye kwa nyumba. Wacha tusikie hii. Tusikie hii.
Kwa street.
Did anyone force you in this marriage?
Shiana aliniforce. Juu alishaharibu kwetu, sasa ningeenda aje kwetu? Si alishaharibu kwetu. Si alifanya nikakosana na mamangu juu yake.
Hakuna kukosana na mama yako.
Hakuna.
Hakuna.
Ni msichana anatoka kwa kwao na unaenda unaolewa.
Ah,
Sasa hapo ndipo mzazi haukasirika. Like ungeniambia hata. But Michi is very ungrateful.
Sijakataa.
Unajua hata reason umepeana financial.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Sumbuane tafadhali.
Nipe mtoto wangu tumalizane.
Mimi nimenyamaza.
Mimi sitaki mambo mingi na wewe.
Ebuka hapo katikati.
Sitaki, nipe mtoto wangu.
Michelle hajaribu karibia.
Simple tu.
Michelle, ukiacha kaa chini sasa umemaliza kupaka.
Simple.
Umemaliza kupack.
Anipe mtoi wangu.
Aya, kaa kwanza.
Eh,
Anipe mtoi wangu.
Sawa, atakupea keti hapo.
chukua mtoto unyonyeshe basi, kaa chini.
Nipe mtoi wangu.
By this time sikuwa nataka mtoi aende na bado pia sikuwa nataka Michelle aende juu na unaelewa tu sikuwa nataka hivyo ifikie hapo. Hata kama sina do ama niko aje, but bado nilikuwa na ile mapenzi like vitu zitakuwa sawa eh. Na sitaki pia, nilikuwa nataka mimi mwenyewe nikae na mtoi wangu nimlee. Hivyo ndo nilikuwa nataka. But sasa kafika mahali point fulani hivi nikaona siwezi na ndaonyesha. Ile time niliwaambia after kukutana na vitu zenye mtu yote akutana nazo haezi samea, nikasema wacha hiyo time, hiyo sasa hiyo time ameamua sasa nini achukue vitu aende. Of which aliambia watu ati nilifukuza, sikumfukuza. Si unaona kila mahali anasema aende aende, hivyo ndo anasemanga ni pesa pesa ni pesa pesa.
Unaona? Sijaimfukuza siku moja. Unaona hapo ana hadi ako hapo mbele ya watu nipe ni vitu nienda. After all hata hiyo siku hakuenda bado. Vile alitoka akapanda akatoka huko nje akapanda huko juu akakaa huko. Mimi nikabaki na mtoto. Kafanya nini? Kamogesha mtoto akadoza akalala. Hivyo ndo amekuwa akisumbua. Na niwaambie saa zingine napata usiku amedoze, mimi nimebaki na mtoi. Nujua asubuhi nafaa ifike niende kazi. Hata nini, hata inaitwa aje? Hata kuamuka tu kuchukua mtoto hawezi. Haya. Kuna siku fulani hapo nayo siwezi wadanganya, hapo nayo nilimpiga. Kuna siku fulani usiku amelala, mimi nimebaki na mtoto analia. Nikamwambia, si uamke unyonyeshe mtoto. Unajua aliniambia aje? Chukua kitu yako unyonyeshe mtoto. Na anashout, chukua kitu yako unyonyeshe mtoto. Hapo ndo nilijam. Nikampiga. Sitaki kudanganya. Naiweka vile iko. Tuendelee na hii.
Alafu tutabeba mtoto aje na hizi vitu zote.
Naenda kuchukua Uber. Nipe mtoto wangu.
You have money?
Pesa huko umetoa wapi tena?
Nitaenda kulipa, mamangu ataenda kulipa.
Unaitishana?
Bas. Ba.
Naambia nikifika tutalipa.
Ba.
Wow, umeongea hadi na yeye.
Ba.
Michi, umeongea na mate?
Oh. Jam, jam. Kama maziwa.
Mpatie nyonye Sule.
Nipe mtoto wangu.
Hebu nyonyesha.
Nipe mtoto wangu.
Nyonyesha mtoto.
Nisongee.
Ah, Michelle, acha mambo mingi.
Nipatie mtoto wangu.
Si umepewa mtoto na ni hivyo.
Gaspi nisongee.
Hapana, utoke nje na mtoto.
Oh, vitu zao ndio zimepata.
Naenda na mtoto wangu. Naenda na mtoto wangu.
Ungetulia Michelle, unajua wewe ni mambo mingi tu unatafuta.
Hapana, mimi kitu nataka tu hapa ni mtoto wangu na tuachane na yeye.
Nyonyesha mtoto kwanza,
Simple,
Nyonyesha
anini.
simple.
mtoto, nyonyesha
Enda ukae chini unyonyeshe
Simple.
mtoto.
Ampatie chenye alikuwa amekaa na yeye.
mtoto, ucool down.
Si alikuwa anampea maziwa, aendelee kumpea maziwa alikuwa
Ucool down.
Si ulipata kama amelala na ukaanza kelele.
anampatia.
Ulikuwa unampea maziwa gani?
Nilikuwa nachemsha.
Nisongee.
Hata mtoto kama unataka kwenda.
Ah ah, enda ukae chini unyonyeshe mtoto.
Nipe mtoto wangu niende na yeye.
Ariel, enda unyonye.
Mimi kitu nimekuja hapa ni mtoto simple.
Enda unyonye.
Aya, mwache anyonye.
Enda unyonyeshe mtoto. Kaa hapa chini.
Hakuna atanyonya mbele.
Kaa hapo.
Si lazima anyonye hapa.
Hapana. Ha. Michelle, kwa nini unaleta hizi vitu zikiwa
Nipeni mtoto wangu. Juu mimi sitaki.
You're
complicated? Ah ah.
Nyinyi mna
making things so much
Ah,
force things na sitaki.
complicated.
pia mimi si force, mimi kitu nataka acha mtoto kama uende
Eh.
Mimi naenda na mtoto wangu.
basi. Si unaona?
Unaona Michelle, ungenini, ungetulia.
Hakuna kitu natulia hapa, mimi nataka mtoto wangu na naenda na yeye. Unajua kitu nilikuja kupata mtu huyu. Nilikuwa nimekuja kufanya interview na mayai zangu alafu niache mtoto wangu. Ulisikia wapi? Nilikuwa nimekuja contract ya kuzaa. Naenda na mtoto wangu tafadhali.
Michi, hebu kaa hapo.
Wasichana walikuwa wengi angezaa naye achukue mtoto, lakini mimi mtoto wangu naenda na yeye. Hiyo siku hiyo miaka yote ulikuwa wapi kuzalisha alafu ndio wachue mtoto? Mimi mtoto wangu naenda na yeye.
Tulia, ati alikuwa anapea aje mtoto maziwa?
Mtoto amelala hivi alafu anapatia mtoto maziwa, surely. Who does that? Alafu nikimwambia hataki nimwambie.
Kulikuwa kwa pilo.
Mtoto yeye alikuwa amelala hivi flat.
The kid is very innocent.
How? How?
Labda hadi hakuwa anajua basi.
Shida mimi nikimwambia hataki nimwambie, anaanza kubishana mimi nikimwambia. Anabishana, hataki nimwambie.
Basi.
Kumcorrect ni shida.
Ako pole, ako pole.
Amesema pole ni hivyo.
Imeisha.
Unge cool down sasa ni hivyo.
Hebu nipeni mtoto wangu.
Na si ali cool down na aka.
Eh.
Mimi sitaki story zake, nipe mtoto wangu niende.
Yaani hiyo tu ndo the reason.
Unaona venye ameleta hii mambo ya financial something I've known kuna
Eh, kuna kitu.
Ah.
maybe it's pressure out here.
Mimi mtu wanaume ajitumi, wanaume hataki kujituma.
I've just asked you one simple question. Ushailala nje?
Ama njaa.
Fees ikifika tutakuwa tunafanya aje, Shaz? School fees ikifika tutakuwa tunafanya aje? Sasa jitoe sasa before ikuwe too late.
Michi, let me tell you something.
Acha tu nijitoe sasa before ikuwe too late.
Acha nikwambie.
Usipredict,
Wacha
Sasa
usipredict.
nikwambie.
Before ikuwe too late, mimi sitaki
Who
tunasema jitoa anyonyeshe
maneno na yeye.
said next year won't be better?
mtoto.
Who said?
Kama hutaki kujituma, mimi najituma nisomeshe mtoi wangu.
Kama ule mwingine si uende usomeshe basi ule mwingine.
Nilikuwa namsomesha, sio ndo liniharibia maisha, nikaona sikumsomesha, wewe ndo liniharibia maisha.
Eh, enda umsomeshe.
Michi, let me tell you, and I'm gonna give you my own experience.
Enda umsomeshe.
Mimi nilipatana na mtu wangu tukiwa high school and we had nothing, totally nothing. Unaona hivyo venye unasema ati maisha yako ingekuwa mzuri kaa angekuwa. Mimi nasemanga kama hangekuwa kwa maisha yangu singepata maisha yenye niko nayo sahi. Kwa kusema tu ukweli. And money is never everything.
Pesa si kila kitu.
Money is never everything.
Basi mbona uchukue msichana mtu ishi naye kama unajua huna kitu?
Mimi nimelala njaa, acha nikwambie, nimelala njaa, tumefukuziwa nyumba, but being together like this, hakuna kazi ati mtu anaamkanga asubuhi unapata. It can take even mwaka
Bas hivyo. Unaona, alafu kama ni brand kuja.
na itakuja eventually.
Mimi tulikuwa tunashinda tu tukilia hatuna kazi, hatuna kazi, hatuna kazi. Unadhani kupata hiyo kazi ni ngumu aje?
Hata wao labda they took years or months kupata hiyo kazi yenye wako nayo. Mimi nimelala njaa, tumelala nje, and I never went back to my parents. Never. Ilikuwanga we die together kaa tunakufa. But milango with time they open up. Sometimes it's a way God tests you. Honestly speaking, haujalala nje, haujalala njaa, hata kaa ni kuomba. It's only for a while. You'll never live forever borrowing. Honestly.
Hawezi ishi ukiomba.
Auishi ati forever utaishi ukiomba. Ni ukweli venye Gaspi alisema mtoto akikuja some things change. But it's how you two sit down and reason. You can't raise your voice at Sulei. Hata ikuwe ni yeye amekosea aje.
Alafu Michelle ana act ni kama hiyo sio kitu inakuanga. Hiyo ni kama influencers wote wanakuanga hivyo. Utashika do alafu hiyo do itaisha. Unajua kabla ikuje tena utakuwa uko stranded na uko na watu wako wanaweza kusaidia.
Exactly.
Utaomba nani akusaidie leo ukule, alafu sasa kesho ndo mtajua ni aje. Hivyo hadi najua hadi mkiomba mnasemanga hivyo. Kesho mtajua ni aje itajieka tu, kesho itajileta.
Do you think Sulei ati ataishi kuborrow?
But si hiyo nini?
Ataishi kuborrow.
Haezi.
Na usione ameketi hapa ako proud.
Ukivumilia tu hivi kidogo.
Hayuko proud kuketi hapa. No man is proud to be in the house. No man. And he's not lazy. Ni venye bado ni ngumu kupata kazi. Mi hata sijui naweza kuexplain aje. It's so hard to get a job. Very hard. Kwanza in this economy, it's very hard. Siku hizi ni connection. But with time, acha nikwambie, Sulei aki ataomoka. Don't reason with money, financial. Ungekuwa umelala nje, ungekuwa umekosa food, ingekuwa story tofauti. Haujai kosa any of those. Kama uko unasikianga Michi, keti hapa.
Vumilie.
Being a single mother, your mother will never tell you what she went through. Hata ikuambia. But it's not something one can brag about, being a single mom. And don't think 15K is money. Si pesa.
Walai Michelle, hiyo mentality utoe tu.
Si pesa. Unaona
Shida mbona lakini niende hiyo kazi? Mbona lakini niende kazi? Na yeye hataki kuenda kazi.
Michi sasa ni mtoto ni mdogo.
Atakuwa ashakuwa mkubwa hiyo time.
Okay. Juu unasema utaachia Sulei mtoto or anything. Nani amesema Sulei by that time atakuwa na kazi? Nani amesema? Unajua pia ana reason. Sometimes what a man says, may believe
Michelle anasema Sulei ajitumi na mimi nimeona Sulei anaendanga hadi Uber. Anaendanga Uber. Tulikuwa na yeye anaenda huko tunaprintisha makaratasi za Uber nini nini. Ni hiyo stage inakosa. Ama unapata sijui alikuwa ananiambia ni nini inakosa hapo ama nini. Kuna tu some things Uber
amepewa uze nguo. It doesn't matter kama ni zake ama si zake, bora alijituma akachukua hizo nguo na akauza.
bas.
Iliwapea pesa, haikuwapea.
Michelle ungekulia mtu.
Learn to appreciate the little things you have for now.
Bas, bas.
If you want God to uplift you, you have to start thanking him for what you have now.
Walai. Hiyo ni ukweli Michelle.
Kwa kusema tu ukweli. You can't just wake up one day and be rich. You can't.
Bas, hiyo ni ukweli.
It's a process.
And you have to change the behavior ya kushout.
As long as ana respect.
Unajua
Juu labda wewe ni ule mtu haupendi kuambiwa. Sasa hivyo venye upendi kuambiwa, you raise your voice. Venye gas men don't, hawapendi hata ikweni yako na makosa, usiwahi shout. Na hapa mi naona Sule ndo huwa na yeye ndo anakujanga chini.
Wala yanakuja chini.
And don't provoke him. Okay?
By the way, hiyo kumprovoke hadi mimi nasikia vibaya.
Na hivyo venye unasema ati 2 years you've wasted. You are hauja waste.
Na huwa na regret nimewaste hiyo 2 years. Na I regret, ni regret kupatana naye nimewaste hiyo 2 years.
Michi, mimi
Sha.
bora nobody touched you and told you, akakufunga mikono na miguu akakwambia enter that marriage. You can't tell me. You had a whole different, hata nikupee 1 year ya kudecide whether Sule will be your forever or not. Na Sule ndo ulichagua. So pesa itakuja. Heri aombe kuliko aibe.
Walai.
Hata mi ningekuwa Sule, heri niombe kuliko niibe. So wewe lower your voice. Na muishi. Hakuna ndoa inanga changamoto. It's how you guys solve.
Si hivyo ati hataki kuenda kwao, si hivyo ati hataki kuenda kwao, si hivyo. Alikuwa amemarikanga kitambo, akona mtoi kwa mamake. Tena sahii apelekee mamake tena mtoto mwingine. Nawambia hata najua huyo mali yako ni kama huyo mwanaume alisema thank you God, thank you God. Alishukuru God, thank you. Then mimi nikajiingiza kwa mtego. Kajiingiza kwa mtego pap. Mara mingi nimemwambia lete mtoi tukae na yeye. Walikataa. Acha vile walikuwa wanasema tu si support, like kuna time walikuwa wamenieka nafaa kutuma thao every month, na nisipotuma anakasirika, anasema sisaidiange mtoto hata kitu yoyote. Huyo mtoto so, before hata nipate Ariel I was supporting. Na hiyo time nikamwambia niaje, leta mtoi, toa, tuko ghetto, nikamwambia leta mtoi, tufanye nini, tukae na hapo kwa hii nyumba, hatutamsomesha nini nini nini, yenye utasikia tu hapo mbele. So walikuja wakasema tu hiyo environment nilikuwa nakaa, huyo mtu hawezi kaa environment, so siwezi kumchukua. The moment tumekuja kwa hii nyumba bado nikamwambia ni aje, nafaa tutembelee mom tu, eh? Najua alikataa. Alikataa kutembelea mama. Na mind you kuna day yenye tulikuwa kwa nyumba, tulikuwa kwa ghetto. Nikapigia mamake nikamwambia Michelle anasumbua kwa nyumba. Aliambia mamake mimi pia usinibo. Mimi naye juu mapenzi iko kwa kichwa. Ai. Aliongelesha mama yake vibaya hadi nikashangaa. Hey. Mimi juu mapenzi kwa kichwa, mimi nafunika tu vitu zingine. Red flag naziangalia tu hivi na naziona ni kama ni za blue. Eh? Ule bwana mwingine, huyo mtu hamsaidiangi. Unaona? Huyo mtu alikuwa anataka kumsaidia, but alifanya nini? So aliweka majina XX, aliwaambia. Sasa inamaanisha yeye huyu mtoto pia mimi akaniambia hata hiyo bado ndo hekea. But for now kwanza wacha tusikize Ashaz.
Na hivyo venye unasema ati utalea mtoto wako hadi sijui akue mkubwa. Never wish kulea mtoto wako as a single mom.
Walai Michelle.
If your mom could tell you what she went through, you would know. Unaweza sema I wish. Na usifike hapo point iseme you wish. 'Cause Sule will go far. Sule ataenda mbali. Wewe unaweza ona hajitumi sahi. But God never sleeps. God never sleeps. Mungu hata unaweza enda Mungu amuamshe just to prove to you. Bado unataka kwenda?
Haya hapana Michelle. Okay.
Acha jaribu na mtu mwingine at least akuwe na good lifestyle.
Ajaribu na mtu mwingine tena.
Do you know what's a good lifestyle? What's a good lifestyle to you? Money. If unakuanga place shelter, you can just rest, have peace. That's enough. Usitake kuenda. Stay. You guys know how to solve your differences na muendelee na maisha. Ukienda huko nje si ati you'll find any someone better or anything. Pia huyo mtapigana. So we tulia, relax. Place moja. Michi, umesikia?
Inafika time sasa hadi hapo uzuri kulikuwa hapo na Gaspi na Shaz anasema ni aje ati mimi nilirudi tu kwako nikiomba msamaha juu nilikuwa nataka nitumie sha yako nijifungue alafu mimi nijitoe. Ai. Kiburi, kiburi Pro Max. Hadi wazee wanashangaa, hey. Hadi wanashangaa huyu anaongea hivi kwa media huko anakuwa mzuri, anasema huyu ndiye anaongea hivi. Guys, ikifikia mahali mimi nimesema anasema kitu ilifanya arudi ni hiyo. By now naona nikiendelea video itafika 2 hours. Yeah. So kumbuka akikuwa kazi huyu mtoto mwenye alikuwa kwa marriage nyingine, sijui kulienda aje juu hajai niambia, nilisikia akiniambia haezi niambia kila kitu. Huko pia kuliumana. Hii tabia yake tu ya kuongelesha mtu vile anataka. So one thing, haezi rudi kwao juu ule mtoto aliachia mama yake. I guess sasa ndio huyu mtoto hii alianza shule juzi juzi, si mbali, unaona. Na akikuwa kazi pesa yake ilikuwa tu kusherehekea, hakuna kitu alikuwa anafanyanga do yake. Hakujanga kwangu kwanza, before afike kwangu alikuwa kwa mtu mwingine, unaona. Na kazi ilikuwa ishaharibika, so asiseme ati mimi niliharibu kazi yake. Kwani hana akili? Haya, another thing ni like the reason anakataa kwenda kwao, mamake alimwambia, alimuona. Alimwambia ni kwa hadi na yake akamwambia wacha mdomo mingi. Msichana hawezi sikia. Awache mdomo nilikuwa na yeye. Hadi nilikuwa na dem mwingine hapo nilikuwa nimeenda na yeye. Na bado ukumbuke bado tulikuwa tumekosana. Juu sitaki video ikuwe refu sana, nda post saa hii then ndaendelea. Hata nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Sasa hata nishukuru Mungu kama ule jamaa mwingine alikuwa amemuoa. God nakushukuru sana. Vile alitoka kwa hii nyumba sikumfukuza. Ai. Nashukuru Mungu. Kama ule mwingine alichoka, kwani mimi mbona siwezi choka? Akitaka aende aeke kwa hizo baadhi ya nini vile alikuwa amesema ma XX ya ule mwingine alishaekanga. Naona. Of which mimi walikuwa wameniwekanga ile at every month na watumia thao, unaona. So ile time yenye Michelle arudi kwa nyumba akibeg, nikamwambia we nimekuwa nikisupport mtoto wako, na unaniletea madharau. From today kwanza nda stop kusupport mtu hii. Na baada kusema hivyo bado nilikuwa napata hata ni kama ni 50, namwambia tumia, tuma. Tuma. Sasa nasemanga sijaisaidia hata kitu kama moja hivi. Asante ya punda ni mateke. The same person bado ndo anakuambia akona mtu mahali anaweza mpatia 200K akimpigia hivi simu. Ndawashow guys. Sitaki video ikuwe refu sana. Acha niwachie hapo. Remember to subscribe for the next video. Thank you for watching.